Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kanisa zima tukamwabudu Bwana. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, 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 hakuna. Baba wetu na Mungu wetu, tunalihimidi jina lako na kulitukuza kwa sababu wewe ni mwema. Hakuna aliye kama wewe Jehova.
Hakuna kama wewe.
Tupa neema na uzima, umetupa afya njema, hakika tumeiona siku hii ya leo.
Wewe umetupa afya na uzima, umetupa uhai na neema kwa ajili ya neema.
Bwana, tunakushukuru kwa neema yako ya pekee.
Baba, wewe ni mwaminifu.
Asante Bwana kwa kuzaliwa Yesu.
Baba, tunakupa heshima na maana
Tunakusihi Jehova ukazaliwe ndani ya mioyo yetu siku ya leo. Maana Bwana kuiona siku ya leo ni kwa neema yako na kwa mkono wako Mfalme.
haufananishwi wala ulinganishwi. Oh,
Tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa sababu Bwana tunajua ni kwa neema yako na hakuna aliyetuwezesha kufika siku ya leo isipokuwa ni wewe Jehova.
hakuna Mungu kama wewe. Wewe unaitawala milele, unaishi na kuishi milele, haulinganishwi Baba. Nasi tunakuabudu Baba, nasi tunakuheshimu Baba, tunakurudishia sifa na utukufu. Oh, rababashakatapaya ekapata sharabababashara. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Oh, rababashakatapaya. Unaweza Bwana, unaweza Jehova. Wewe ni wa kwanza na wa mwisho, wewe unatawala, wewe unaishi milele. Oh, rababashakapakataya. Hey, Yesu, wewe ni tumaini letu Baba, wewe ni kimbilio letu Baba, wewe ni msaada wetu Baba.
Tunakushukuru Jehova, tunajua ni kwa neema yako
Hakuna kama wewe, yote yanawezekana kwako Baba.
Yesu, umetushika kwa mkono wako.
Ni wewe tu Mungu umetufanikisha siku ya leo.
Tunakusihi Bwana ukazaliwe ndani ya mioyo yetu siku ya leo.
Ni wewe tu afya na uzima umetoka kwako Baba.
Harisibo kaira wawasiwa rina wasaiwa kaira wawasiwa rina wasibo
Oh, rababashaka paya kataraba. Oh, rikapata sakata. Ni wewe tu, ni wewe Yesu, ni wewe tu usiyebadilika, mfalme wa Oh, rabashakata rabababa.
kaira. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa
Pokea sifa na utukufu.
hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, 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 hakuna.
Asante Yesu. Hayupo namna
Baba, katika jina la Yesu Kristo, utukufu na heshima tunakupa wewe. Asante kwa kutukusanya tena asubuhi hii chini ya dari ya nyumba yako, tukiwa tukiadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwako. Asante kwa kuzaliwa na kufanya kazi ya ukombozi wa maisha yetu. Tunaithamini kazi hiyo Bwana iliyobadili maisha yetu leo. Bila wewe Bwana sisi tusingekuwa hapa, na ndio maana Mungu tumesimama tena asubuhi hii kukurudishia utukufu na heshima, kwa sababu tunatambua upendo wako kwetu na Jinsi ambavyo Mungu unatuangalia kila itwapo leo. Asante kwa neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa safari ndefu sana mwaka huu. Tulianza Januari 1 mpaka leo tuko Disemba 25. Mungu umekuwa ukitulisha, umekuwa ukitunywesha, umekuwa ukitupigania, umekuwa ukituponya, umekuwa ukituongoza, umekuwa ukisema nasi kwa namna mbalimbali. Tunajisikia vizuri kwa sababu Mungu, ahadi yako ni kweli na amina. Uko pamoja na mwanamke huyu, uko pamoja na mwanaume huyu, uko pamoja na dada huyu, uko pamoja na kijana huyu na mtoto huyu wa kike na wa kiume. Ndio maana leo tumesimama mahali hapa kwa afya zetu, kwa maana Mungu umetutetea kwa ukamilifu wako. Asante kwa haya, asante kwa neema hii, asante kwa kibali hiki katika jina la Yesu. Tukiwa tunaamini Bwana tutaingia pia mwaka mpya pamoja na wewe na tutamaliza mwaka huu vizuri kwa utukufu wa jina lako. Tunaweza kumpa Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Asante sana. Ningeomba tena tusogee mbele, viti vya mbele kabisa, kwa sababu leo mahudhurio watu sio wengi sana. Naona bado watu wanahangaika na mambo ya awali, bado hawajayazoea. Wengine mpaka wakanunue nyama. Viti vya mbele vile, wewe Dafrosa umeacha kiti cha mbele kwa nini? Tusogee mbele kabisa, tutengeneze darasa zuri. Shemasi, saidia viti vya mbele vijae. Asante sana. Mungu awabariki. Naomba tusimame. Msalimie jirani yako, mwambie heri ya Christmas. Nimefurahi kukuona. Hongera sana kwa kushinda pilau leo. Ndio. Salimie jirani yako, mwambie nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Asante sana. Nakumbuka mambo yetu ya mwaka huu. Tukisema tupige kelele kwa Bwana tunasemaje? Na tunasemaje? Amen. Haleluya. Twende tena, nguvu zaidi. Wakati tunamkaribisha mchungaji wetu Pastor Enoch, ningependa kusikia kelele amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya.
Amina, amina, haleluya. Baba wanasema hivi ni vitu vigeni kwangu. Naona kama nimekabwa. Oh boy. Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Christmas. Mwana kondoo. Amina, amina, amina. Sijui hivyo vingine vinavyoendelea. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nitaenda kushare maandiko au nitaenda kushirikishana maandiko na wewe kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya pili, tuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Sina mwingine. Naomba tu tuimbe kwa ufupi. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana.
Mimi sina mwingine wewe Bwana, kimbilio jingine
Ila wewe Bwana.
Hallelujah.
Sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, mwingine sina, sina mwingine, mwingine sina, sina mwingine, msaada mwingine sina, Mungu mwingine sina, Bwana mwingine sina, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, Mungu mwingine sina, sina mwingine.
Father, we give you praise. Baba, tunakupa sifa. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo Mungu wetu. Tunalibariki jina lako Mungu. Wewe ambaye umetuita kwa jina lako. Asante kwa kila moja moja ambaye yuko mahali hapa Bwana. Jina lako Baba tunalibariki. Asante Mfalme wa wafalme. Asante Mungu wetu. Asante kwa kutuokoa. Asante kwa kutuita katika ufalme wako. Tunalibariki jina lako siku ya leo. Tunapoazimisha siku ya leo Bwana, tunapoazimisha siku yako ya kuzaliwa Bwana, Baba, tumejawa na matumaini makubwa katika maisha yetu. Asante kwa kuja duniani. Asante kwa kubadilisha mambo katika maisha yetu. Asante Mungu kwa kutugusa. Asante kwa kazi kubwa ambayo umefanya. Na leo hii Bwana, tunakushukuru mahali hapa kwa matendo makubwa ambayo unayafanya ndani ya kanisa hili. Asante Mfalme, asante Roho Mtakatifu, kwa maana upo kazini mahali hapa. Tunalibariki jina lako, tunakukaribisha wewe. Take your place. Take your place. Chukua nafasi yako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amina. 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 Amen. Amen. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo Baba amenipa siku ya leo niweze kudumu mahali hapa. Mungu amekuwa mwema katika maisha yetu. Tumemwona Mungu katika mwaka huu akifanya mambo makubwa. Amina. Naamini unaweza na wewe ukawa shahidi wa maisha yako, lakini kwangu mimi nimemwona Mungu akinitetea katika mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kushirikishana neno la Mungu kama nilivyosema kutoka katika kitabu cha Luka ile sura ya pili. Taanza na mstari ule wa kwanza. Jamani, tumefika eh? Tumefika? Basi nitaomba tuanze kusoma mstari ule wa kwanza. Luka 1, Luka 2, I'm sorry. Taanza kusoma. Tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapa Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili iandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika holi ya kulia ng'ombe. Wengi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehem tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala holini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Amena. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio muktadha ambapo Bwana wetu alizaliwa. Biblia inasema Yesu alizaliwa wakati Mfalme Kaisari Augusto alipoitisha sensa ya kuhesabu watu wake. Nataka ujue kwamba huyu Augusto alikuwa ndio mtawala wa Kirumi wakati ule Yesu anazaliwa. Yesu amezaliwa katika mazingira ambayo watu wa Israel au Wayahudi kimsingi walikuwa katika kongwa la kutawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu katika mazingira hayo alikuja. Lakini pia wakati huo katika hilo kongwa ambalo wana wa Israeli walikuwa wanalipitia, walikuwa wakilipishwa kodi, na hizo kodi zilikuwa zinawaumiza kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa sababu ya huyo mfalme Augusto ambaye inasemekana kwamba yeye alikuwa adopted, akaingizwa kwenye mfalme, alikuwa anko wake ndio alikuwa mfalme, lakini alipoona yule kijana Augusto kichwa chake kiko vizuri sana, akaamua kumwadapt kwenye familia yake, na baada ya kifo chake Wataalamu wa Biblia wanasema yule mtoto akachukua madaraka. He was very brilliant. Alikuwa na madaraka, alikuwa na nguvu nyingi, alikuwa anaweza kushawishi, alikuwa na ushawishi mkubwa naweza nikasema. Kwa hiyo akapata hayo madaraka. Alikuwa na ndugu zake wengine watatu, wawili. Kwa hiyo jumla kwenye ufalme walikuwa kama watu watatu, lakini ndani yao vilikuwa havihivi. Augusto akaungana na kakake mwingine, wakamuondoa mdogo wao. Baada ya hapo huyo kakake mwingine naye akafariki, kwa hiyo akabaki yeye. Inasemekana alitawala kwa muda mrefu. Alitawala kwa muda mrefu. Ukiangalia wasomi wa Biblia wanasema alitawala kama 51, 41, miaka 41, miaka 51 alikuwa kwenye madaraka. Kwa hiyo alikuwa na influence kubwa, aliweza kufanya mambo makubwa, na katika hili yeye alikuwa mfalme wa kwanza akaitisha hiyo sensa. Biblia inasema, Kiswahili tumesema ni sensa au tumesema ni nini? Inasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusta ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu haimaanishi kwamba ulimwengu wote ulikuwa unaripoti kwake, lakini kwenye ule ulimwengu ambao wao walikuwa wanatawala, basi aliamrisha hicho kitu na watu, Biblia inasema wakatii. Akasema hii sensa kila mtu anaenda kuandikishiwa nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja akatoka mahali alipo akarudi kijijini kwao. Kama wewe ulikuwa wa Kiparapara, unabidi unarudi Kiparapara. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Lakini watu wote wakatoka wakatii hiyo amri. Wakati huo wa mateso makubwa, wakati huo mambo sio mambo kwa Waisraeli, na wanajua kabisa mfalme anaitisha hesabu ya watu. Mazumuni ya kuitisha sensa ilikuwa ni kujua kiasi gani cha fedha atakusanya. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alikuwa anapiga hesabu za mbali. Yeye alikuwa anajenga ufalme wake. Kwa hiyo hii sensa ilikuwa ameitisha ili kujua idadi ya watu ambao yeye anaweza akawalipisha kodi ili kujenga ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, Waisrael, Wayahudi walimchukia sana huyu jamaa kwa sababu alikuwa akiwatawala, wanasema kwa fimbo ya chuma. Wakati huo huo Waisraeli walikuwa wanaamini kwamba na walikuwa na ahadi ya kuja kwa mfalme, yaani Masihi, ili aweze kuwakomboa kutoka katika kongwa hilo la utumwa. Kama utakumbuka, baada ya Yesu kuzaliwa akaanza huduma yake. Unajua watu walikuwa wanadhani kwamba Yesu akizaliwa tu basi mambo poa, safi, yanaenda hivyo. Hapana. Hata alivyokuwa, alivyofika umri wa miaka 30 akaanza huduma ile miaka mitatu, miaka mitatu na nusu. Unajua wanafunzi wake walimuulizaje? Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kule, je, huu ni wakati ambao unawarudishia ufalme wa Israel? It was, yani ilikuwa ndani yao, ilikuwa ni kilio ndani yao kwamba tunataka Uhuru wa kisiasa, lakini tunataka uhuru wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, Wayahudi wanatarajia Masihi, Wayahudi wanatarajia mkombozi kama ilivyoahidiwa na mitume mbalimbali au watumishi mbalimbali. Walikuwa wanasubiria mtu mkombozi ambaye atakuja kuwakomboa Israel. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona hapa Biblia inasema hiyo nini ilipoitishwa, Yusufu aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa ni wa mbali na jamaa ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bethlehem, Baba ametufundisha hapa. The word Bethlehem ni house of bread, nyumba ya mkate. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimsoma Mika, nabii Mika sura ya 5 mstari wa 2, kuna kitu pale anaongea. Mika anasema, lakini wewe Bethlehem Efrat, ingawa u mdogo miongoni mwa koo za Yuda, kutoka kwako atatoka kwa ajili yangu yeye atakaye kuwa mtawala katika Israeli, ambaye asili yake ni kutoka zamani, kutoka milele. Bwana Yesu asifiwe. Bethlehem inatajwa tena pamoja na umuhimu wake kama ni nyumba ya mkate, yaani masuala yote ya uchumi, labda naweza nikasema, au biashara yalikuwa yanatoka Bethlehem. Lakini hapa anaambiwa, lakini wewe Bethlehem Efrat, ingawa u mdogo miongoni mwa koo za Yuda, kutoka kwako kwa ajili yangu atatoka mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Hizi au hii ni moja ya prophecy, naweza nikasema prophecy, moja ya unabii, sawa jamani, ambao ulitabiriwa na mtumishi wa Mungu Mika kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Na hapa tunaambiwa ilikuwa miaka ilipita miaka karibia 800, 8 centuries, miaka 800 kabla ya hii promise au kabla ya huu unabii kutimia. You can imagine. Lakini wakati Mika anatoa unabii, Biblia inasema ya kwamba, na ukisoma commentary, ukisoma historia, inaonekana pia wakati huo Israeli ilikuwa inapitia katika wakati mgumu chini ya kongwa la Ashuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila wakati ambapo nchi ya Israeli ilikuwa katika wakati mgumu, Mungu inaonekana alisema kitu, akawaambia kuna tumaini mbele, kuna uokovu unakuja. Ndiyo unapitia hiki sasa, lakini kuna uokovu unakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama Mungu, na kama Mungu angesema, angedisclose kwamba lini hii ahadi itatimia, nadhani wengi wangekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile Yesu alivyoulizwa na wanafunzi wake, akamuuliza, wakamwambia, je, huu ni wakati ambao unarudishia Waisraeli utawala wao? Akasema hiyo haiwapasi nyie kujua, ila Baba anajua.
Unaonaje kama angewaambia huu mwaka 2000 na Bwana Yesu asifiwe, kwamba utawala wenu unakuja. Lakini Israeli ilikuja kuwa taifa mwaka 1948. Sawa eh? Waisraeli wakakusanywa pamoja, ndio tunalo saizi taifa la Israel linajitawala lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko nyuma ilikuwa ni mateso. Bwana Yesu asifiwe. Na hii taifa inaweza ikapigana na nchi zaidi ya tatu kwa wakati mmoja. Mungu ni mtu wa ajabu sana. Mungu ni mtu wa ajabu sana. Yaani pale amezungukwa na adversaries, maadui wote, lakini bado jamaa akiamua kutembeza mkongoto anapiga kote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio utakapojua kwamba hili taifa ni taifa teule. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, Waisraeli wakawa na ile shauku ya kutaka mkombozi. Wako kwenye dilemma, wako kwenye wasiwasi mkubwa, huyu mkombozi atakuja haji? Tumeandikiwa unabii wake, lakini mbona tunapitia haya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kiroho kulikuwa na shida, lakini kiutawala, kisiasa na kiuchumi pia kulikuwa shida. Kwenye mazingira kama hayo, Mungu anamtuma mtu kwamba itisha sensa ili niweze kutimiza ahadi zangu nilizoziahidi miaka mamia yaliyopita. Na mtumishi wa Mungu Kornelio Augusta anatoa oda bila kujua mwenzetu, akizani kwamba anajijenga yeye. Ikafanyika hivyo, watu wakatii, watu wakaenda. Biblia inatuambia hapa Yusufu yeye ni wa mbali ya Daudi au ni wa ukoo wa Daudi, akatoka Bethlehem akaenda wapi? Akatoka Nazareth, I'm sorry. Akatoka Nazareth akaenda Bethlehem. Unajua wakati mwingine unapokuwa unasoma haya maandiko kuna raha, kama baba wakati mwingine anavyosemaga, yaani kuna maneno yanaunganika alafu you really feel it. Anasema huyu Mungu mtu wa ajabu sana, miaka yote hiyo. Unajua Yesu, tulivyosoma maandiko hapo, inasema akazaliwa wapi jamani? Bethlehem, si ndio? Kwenye mji wa Daudi amezaliwa Bethlehem, lakini hajakulia Bethlehem. Baada ya kuzaliwa pale, wakachomoka wakarudi Nazareth, mji ambao ndio amekulia. Biblia inasema kuna maneno mengine au kuna unabii mwingine kuhusiana na Nazareth. Kaambiwa huyo ataitwa nani? Mnazareti. Unajua tunaweza tukawa tunafanya vitu humu ndani, au unaweza ukawa unafanya vitu katika maisha yako bila kujua wakati mwingine kwamba unatimiza maandiko au unafanya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna raha unapokuwa unamtii Mungu. You just do it. Just do it. Bwana Yesu asifiwe. Fanya tu. Biblia inasema Kila kitu ufanyacho fanya kama kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Just do it. Upo hapa kanisani, inawezekana wewe sio mwimbaji, inawezekana wewe sijui ni nani, lakini kuna kitu unaweza ukafanya hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu hicho hicho ndio kikawa mlango wa wewe kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukiwa ndani ya kanisa tunashauri, shiriki, fanya kazi ya Mungu, usikae idle. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukajua unapokuwa labda unaimba pale ukawa una minister kwa mtu. Mmeona praise ya leo, mmeona nyimbo zilizoimbwa leo. Kiukweli nilikuwa nimetaka niwasifie mchungaji, waimbaji wote. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Yaani kila wimbo ulikuwa unaimbwa, yaani ndani yangu nilikuwa najisikia raha. Mimi wasisimage simamage, lakini leo mmeniona eh? Bwana Yesu asifiwe. But I was enjoying. Nilikuwa nafurahia. Hey. Alafu nikaona wamama sasa wamevaa uniform fulani. Nikasema hii uniform sijawahi kuiona hapa. Mungu awabariki. Yaani mmetoka bomba kuliko maelezo. Mungu awabariki sana. Nimegundua kwamba uniform ni nzuri sana. Yeah. Yeah. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Au itabidi wapate uniform. Amina. Inabidi Mungu afanye kitu kwa kweli. Hey. Yaani nilikuwa naangalia hapo, yani nimepigwa na butwaa. Sema watu hawa wamependeza hivi eh? Yeah. Hiki kitu kizuri. Hiyo kitu ni nzuri. Yeah. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika hali na mazingira ambayo sensa inaitishwa na Yesu anazaliwa, ulikuwa ni wakati mgumu kwa watoto wa Israeli. Siku ya leo tunapoadhimisha siku hii ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, nataka utambue kuna mambo ambayo inawezekana unapitia, inawezekana mwenzetu unapitia mambo magumu, lakini kwa wakati kama huu Yesu inabidi azaliwe katika maisha yetu. Yesu inabidi azaliwe katika kila nyanja ya maisha yetu. Yeye ndiyo tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiyo Mwokozi wetu. Na kwa hiyo kuna haja ya kumwangalia yeye. Nimesema andiko kuu tumesoma kutoka katika Luka 2:1 mpaka 20. Lengo langu hapa ni kuelezea unabii uliotimizwa kwa kuzaliwa Yesu Kristo na kujadili au kukueleza implication, sijui nisemeje Kiswahili, implication au maana ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika maisha yetu.
Isiwe tu ni wakati ambapo tunasimuliana kwamba Yesu alizaliwa. Hichi ni kitu kilikuwa ni halisi, lakini watu wote wanaoelezewa katika hii chapter au katika hii sura ni halisi. Watu walipitia magumu kiuhalisia. Watu walikuwa wanatozwa kodi kiuhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uone tunapopitia maandiko haya kwamba hata katika wakati mgumu ambapo Waisraeli walikuwa wanapitia katika kipindi hiki, Mungu alikumbuka ahadi zake, akaanza kuzifulfill au akaanza kuzitekeleza moja baada ya nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Namuona Yusufu na Mariamu wanatoka Bethlehem, wanatoka Nazareth wanaenda Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu ametoka Nazareth ameenda Bethlehem. Ikawa katika kukaa kwake huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nipitie unabii mmoja baada ya nyingine. Nabii, nataka tuangalie nabii ambazo zimetimizwa katika hii chapter. Kuzaliwa na bikira. Unaweza ukasema namba 1, kuzaliwa na bikira. Unabii huu unatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja na sisi. Kuzaliwa na bikira. Unabii huu unatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Nataka tuangalie utimilifu wa huo unabii, ulitimiaje? Taenda kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 22 na 23. 22 na 23. Mathayo 1:22 mpaka 23. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lilonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Unabii wa kwanza wa Isaya unatimia. Yusufu na Mariamu wanafika Bethlehem na mtoto Yesu anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa Yesu kwa njia ya muujiza kunaonyesha kuingilia moja kwa moja kwa Mungu katika historia ya binadamu. Kuzaliwa, anasema kuzaliwa kwa Yesu kwa njia ya miujiza kunaonyesha kuingilia moja kwa moja kwa Mungu, au Mungu kuingilia moja kwa moja katika historia ya binadamu.
Sababu ni Mungu mwenyewe alitaka hii. Ni Mungu mwenyewe alisema nitawakomboa watu wangu. Paulo kuna wakati mwingine akasema, nyinyi msiokuwa na Mungu, nyie msiomjua Mungu, nyie mliokuwa mbali, sasa mmeunganishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo watu wengine hapa wanatuona au watu wengine hapa wanawaona, they were nobody. Walikuwa watu tu watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya Kristo tunamshukuru Mungu kwamba Kristo alizaliwa, Yesu alizaliwa ili sisi tuweze kupata wokovu na kuijua kweli na kuja katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa Bethlehem, unabii mwingine. Nabii mwingine ambao ulitimizwa ni kuzaliwa Bethlehem. Unabii huu unatoka katika Mika 5 mstari wa 2. Mika 5 mstari wa 2. Ta paraphrase tu. Lakini wewe Bethlehem, kutoka kwako atatoka mmoja atakayekuwa mtawala juu ya Israel. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe Bethlehem, ingawa u mdogo miongoni mwa koo za Yuda, kutoka kwako atatoka kwa ajili yangu yeye atakayekuwa mtawala katika Israel, ambaye asili yake ni kutoka zamani, kutoka milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona utabiri huo unatimia. Hebu fikiria tu kwamba kama mfalme Augusto asingeitisha sensa, unadhani Yesu angezaliwa Bethlehem? No way. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine saa nyingine vinatokea katika maisha yetu na hatujui kwa nini vimetokea. Sidhani kama Yusufu na Mariamu walijua hichi kitu kitakuja kutokea na watatakiwa wasafiri kutoka Nazareth kwenda Bethlehem. Unajua katika maisha kuna mambo mengi yanatokea katika maisha yetu, na wakati mwingine unaweza ukasema yani shetani, lakini inawezekana Mungu anakuchomoa hapo akupeleke sehemu fulani ili uweze kufanya nini jamani? Kutimiza ahadi fulani ambayo Mungu alikuwa amekuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo yakitutokea wakati mwingine kwenye maisha, na kwa sababu hatujui, we tend au tunajaribu kusema, kama ukielewi unaweza kusema shetani. Wakati mwingine shetani ametuhumiwa kwa vitu ambavyo si vyake. Lakini Mungu katika hekima yake akaamua kufanya vitu vifanyike vile vinavyofanyika kwa sababu yako tu, ili wewe uweze kutimiza unabii fulani. Hicho ndio kilichotokea. Yesu akazaliwa Bethlehem. Mungu aliorchestrate, alifanya vile alichokifanya kwa mtawala huyu Augusto, akaitisha sensa, Akaitisha watu kuandikwa ili Josefu kule aliko au Yusufu kule aliko aweze kutoka aende Bethlehem kutimiza unabii ambao ulikuwa umetabiriwa miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine unapopita katika mambo magumu, unapopita katika shida fulani, unapopitia mambo fulani ambayo kiukweli huyaelewi na wakati mwingine ni machungu, jaribu kufikiria safari ambayo Yusufu ameifanya na Mariamu kutoka Nazareti mpaka, wanasema it was like 80 mile, maili 80. Ukiingia kwenye Google ukasema distance from Nazareth to Bethlehem, itakupa pale kilomita za kutosha tu. Kumbuka kwamba huyu mwanamke ni mjamzito. Sina uhakika kama walikuwa na gari. Nampata mlembo siku hizi. Kutembea mpaka machimbo imekuwa shida. Lazima uitishe bodaboda, au sio? Nataka usafiri, maisha rahisi. Huyu mwanamke alitembea maili 80. Kama namuona vile Yusufu anampeleka mdada watu nginja nginja. Alafu kumbuke kwamba Yusufu ana kinyongo chake na yeye anatembea na mtu ana mimba alafu ambayo sio yake. Nakwambia kama namuona Yusufu. Anambia utanitambua leo. Utanitambua. It's not easy. Haikuwa rahisi. Lakini walikuwa wanafanya nini jamani? Walikuwa wanatimiza maandiko. Yote katika yote walikuwa wanatimiza maandiko. Unajua wakati mwingine huwa nafikiriaga sana Yusufu. Niwe mkweli. Nafikiria. Lakini Yusufu nadhani pia he was a very gentleman. Si ndio jamani? Kama utachunguza sana, Yusufu alikuwa mtu mmoja mstaarabu sana. Biblia inasema hakutaka kumdhalilisha binti wa watu. Hakutaka kumdhalilisha. Kwa hiyo kitu alichokuwa anafanya, kama utasoma maandiko kwenye Mathayo ile sura ya kwanza pale, utakuta anasema kwamba alizamiria moyoni mwake kumwacha kwa siri. Mtoto wa siku hizi, kijana wa siku hizi, ataitisha watu barazani, wanakwenda na ngoma kabisa, si ndio? Twende tukamchambe. Amevuruga. Lakini Yusufu, he was very gentleman, alikuwa mstaarabu, akaamua kumlinda. Biblia, nilikuwa baba nasoma commentary moja, wanasema katika hii sensa Historically, kihistoria, na hata kwenye nini tu ya Kiyahudi, wanawake huwa hawahesabiwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nikawa najiuliza sasa, kwa nini Yusufu akaamua kwenda naye huyu mdada wakati kwenye kuhesabika hahesabiki? Katokea proposal moja kwamba Yusufu alimchukua Mariamu kwa sababu ya hiyo skendo ambayo ilikuwepo kati yake na yeye. Watu walikuwa wameshaanza kuongea pale, unaona, wamama wanaongea Unaona, Yusufu kama nilivyosema, he was a gentleman. Akasema huyu mdada wa watu anaweza akafa hapa, lakini kwa sababu tayari inajulikana, mimi nimeshamchumbia, wacha niondoke naye, kumwepusha na maneno ya walimwengu. Tumpigie Yesu makofi jamani. Baba, tukifika mbinguni nikimwona Yusufu tamuuliza, mwanangu, hii ilikuwaje hapa? Uliwezawezaje? Mungu alimwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwezesha. Kwa hiyo akatoka naye akaenda naye, Bwana akafanya hicho alichokifanya, na tunaambiwa kwamba malaika wa Bwana, tunaambiwa kwamba Yusufu na Mariamu wakaenda Yerusalemu, mtoto akazaliwa, akaenda Bethlehem, mtoto akazaliwa Bethlehemu. Lakini wewe Bethlehem, kutoka kwako atatoka mmoja atakayekuwa mtawala juu ya Israel. Utimilifu wake ndio tumeuona katika hiyo Luka 2 mstari wa 4 mpaka wa 7. Hapa tunasema utimilifu wake. Ukisoma hiyo Luka 2:4 mpaka 7, licha ya Yosefu na Mariamu kuishi Nazareti, Mungu alipanga matukio kutimiza unabii huu. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya Yosefu na Mariamu kuishi Nazareti, Mungu alipanga hiyo sensa kutimiza unabii huu. Hapa tunachokiona ni kwamba ukuu wa Mungu unahakikisha utimilifu wa ahadi zake. Mungu anaposema ndiyo, hakuna mtu wa kusema hapana. Mungu akisema kitakuwa hivi, Mungu atafanya hivyo. Biblia inasema ya kwamba ahadi zake zote ni kweli, ndiyo na kweli, si ndio eh? Kwa hiyo kama Mungu amekuahidi kitu kwa namna moja au nyingine, amini na ukumbuke ukuu wake. Ukuu wake Mungu atahakikisha anafanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Atahakikisha hicho kitu kinafanyika, haijalishi kitafanyika kwa njia gani. That is none of your business, wazungu wanasema, si ndio eh? Hiyo sio jukumu lako kwamba Mungu atafanyaje. That's none of your business.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu nisaidie. Kuna vitu namwambiaga mke wangu, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Wakati mwingine huwa ananikumbusha, ananiambia, unajua wewe una umri gani? Hey, naambia it doesn't matter. Haijalishi na umri gani. Lakini Bwana atafanya nini? Atafanya jambo. Kuna kitu nilikuwa nashirikishana naye for the last maybe kwa wiki mbili zilizopita. Niambia kuna hiki, kuna hiki, nakifanyia kazi hiki, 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 hiki. Alafu nikimuonyesha hivi anasema, wow, walai hiki kitu kikifanyika. Kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Lakini namwambia kitafanyika hichi. Kitafanyika hichi. Kitu ambacho sijamwambia, juzi nikapigiwa simu. Yeah. I'm just giving you nikapigiwa simu na wale jamaa zetu kutoka nje ya nchi. Kaniambia, Mr. Kayani, unaweza ukaja sasa hivi tukafanya ile kazi yetu. Moyo wangu ukaruka boom. Nilikuwa ofisini. Yaani sasa hivi niko kwenye maombi jamani. Naombeni mniombee. Hiyo ahadi ikitimia, ndugu zangu, ana mambo mengi yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi yatafanyika. Na hivi naongea hapa madhabahuni kama naona vile. Yote katika yote naweza nikasema kwamba Mungu ni mwaminifu na ahadi zake, kwamba kama amekwambia kitu basi Mungu atakifanya nini jamani? Atakitimiza. Tokea naingia kwenye uokovu, naweza nikakwambia nimemthibitisha Mungu akifanya mambo. Kimwona akinitendea kile, akinitendea kile na kile. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako katika jina la Yesu. Hivyo itakavyokuwa kwako katika jina la Yesu. Wewe usioitikia inawezekana isiwe, lakini yule anaitikia hiyo itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Mungu ametuahidi mambo mengi, inawezekana. Na inawezekana hivyo vitu bado havijatokea mpaka sasa hivi. Unabii, hizi nabii zilichukua miaka 100 kitu kutimia, lakini watu wa siku zile walikuwa wanaishi miaka 900, si ndio jamani? Sisi Mungu akituahidi miaka 25, yani tunapiga kelele. Huwa sisahaugi baba, huwa sisahau. Nilipokuwa A level Nilipokuwa sekondari ya juu ile wanaita Mungu alikuwa ameniwekea kitu kwenye moyo wangu kwamba wewe unatakiwa usafiri nje ya nchi, utatembea huko na huko, utasafiri huko na huko. Na ile passion ikajengeka, nikasema I will, I will, I will, nitafanya hivyo, nitasafiri huko, nitaenda huko. Nimemaliza. Sisi mwaka ambao tumemaliza shule tulikuwa tunaenda jeshini mwaka mzima. Ukitoka jeshini mwaka mzima ndio unaweza ukaenda chuo. Lakini katika mwaka wetu ukitoka jeshini ilikuwa ukae tena mwaka mzima bila kitu chochote. By that time, wakati ule chuo kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa kimefungwa mwaka mzima. Kwa hiyo kukawa na mlolongo wa wanafunzi ambao wanatakiwa waingie pale. Kuna grupu haikusoma mwaka mzima kwa sababu ya fujo zilitokea pale chuo kikuu. Kwa hiyo hao wakaweka foleni. Wale waliotakiwa waingia hawakuingia mwaka huo, wakakaa mwaka mzima, wakaingia mwaka uliofuata. Na kuna watu pale tayari wamegraduate, wamemaliza shule na wanataka kuingia. Nimetoka chuo nina maidia yangu, nimetoka mimi jeshini na maidia yangu mwenyewe. Nafika nyumbani, mzee wangu ananiambia chukua hela hii hapa, nenda pale NBAA. Wale wataalamu mnaojua ni NBAA, ni bodi ya wahasibu Tanzania, kwamba nenda basi kasome kozi yoyote ya kauhasibu hivi wakati unasubiria kwenda. Akasema jamani, mimi sijasoma uhasibu, mimi nimesoma science, nimefanya PCM. Sasa na hizi accounts wapi na wapi? Lakini kwa sababu daddy, baba amesema, nikachukua hela yake nikaenda kupanga foleni, nikakuta foleni waenda kulipia, nikapanga foleni kwenda kulipia. Foleni ilikuwa ndefu kidogo, lakini kichwani sasa naanza kufikiria, hivi kweli mimi naenda kusomea hiki tena? Nikakaa pale, nadhani Roho Mtakatifu aliona ninavyoteseka ndani, akaniambia, wewe kwa nini umesimama hapo? Kwa nini umesimama kwenye line hiyo? Toka hapo kwenye line. Nikamwambia yule aliyekuwa nyuma yangu, mheshimiwa, narudi. Nikachomoka. Kweli nikachomoka. Kwa nini usiende hapo mtaa wa pili tu hapo kuna Wizara ya Elimu ya Juu, Sayansi na Teknolojia. Nenda kaulize pale kama kuna scholarship. Nikatoka kweli, nikaenda pale. Nikafika pale nikamkuta afisa mmoja. Nikamuuliza, mheshimiwa, mimi nimemaliza, nahitaji scholarship. Ah, unahitaji scholarship? Umesoma nini? A level. Nikamweleza. Kaniambia, ah, kwa hiyo wewe unataka kusoma engineering? Nikamwambia eh, nataka kusoma uhandisi. Akafungua drawer tup. Kaangalia fomu hizi. Kaambia chukua fomu hizi, kajaze afu rudishe. Nikachukua fomu nikazisoma hapa. Scholarship, udhamini wa kwenda kusoma masomo ya juu nchini Urusi. Akamwambia vipi?
Si unaenda? Nikamwambia yeye naenda. Nikachukua nini yangu nikaondoka. Nikarudi na hela yangu nyumbani. Nikamweleza mzee wangu, nikaeleza na ndugu zangu. Nikajaza fomu. Ndani ya wiki majibu yanakuja. Jaza passport, sijui jaza vitu gani, sijui jaza vitu gani, fungua akaunti. Haya, hela hizo hapo, tiketi hiyo hapo, passport hiyo hapo, tiketi ya ndege, haya nenda. Kwa mara ya kwanza napanda ndege kubwa kwa hela ya serikali, kwa hela ya mwananchi. Yeah, just like that. Ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka nikiseme ni kwamba Mungu anatimiza ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatimiza ahadi zake. Amekuahidi kitu. Umekuwepo ndani ya kanisa hii, kuna unabii umetoka, kuna matamko yametoka. Ndugu yangu, Mungu ni mwaminifu, atayatimiza. Amina. Muda wangu umeenda. Baba, hivi vitu vingine nilikuwa tu nashare na wewe. Alitoka katika ukoo wa Daudi. Unabii upo katika Samueli wa kwanza, Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 12 na 13. Mungu aliahidi Daudi kuwa na uzao wake na kuanzisha ufalme wa milele. Utimilifu wake uko katika Mathayo 1:1 na kuendelea pale. Yesu anatambulishwa kama mwana wa Daudi, mrithi halali wa kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ni mfalme wa milele anayeleta tumaini na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii mwingine ulikuwa kuabudiwa na mataifa. Unabii huu upo katika Isaya 60 mstari wa 3. Nasema hivi, Isaya 60 mstari wa 3. Mataifa yatakuja kwenye nuru yako na wafalme kwenye mwangaza wa asubuhi yako. Utimilifu wa unabii huu upo katika Mathayo 2:1 mpaka 12. Biblia inasema mamajusi kutoka mashariki walikuja kumwabudu Yesu wakimtambua kama mfalme. Na mtumishi mmoja hapa alinichekesha sana kwa habari ya mamajusi. Kaniambia kwamba kuna mhubiri mmoja huko, ndio maana TAG bana inabidi tupeleke mapasta wetu shule. Yeye akawa na wahubiri hawa mamajusi, mamijusi makubwa walikuja kumwabudu Yesu Kristo kwa sababu hakukuwa na wanadamu ambao walikuwa wanamthamini Yesu. Oh boy. Actually hiyo mamajusi actually inatokana na Greek word magi. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Kiyunani. Kigiriki ni Kiyunani, eh? Yeah. Neno lake linaitwa magi, likimaanisha amini learned people.
Watu wenye ujuzi, waliobobea, wasomi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio walikuja kumsujudu Yesu Kristo, mataifa makubwa. Na kwa nasoma baba commentary kwenye hilo, wanasema ile Middle East, Uarabuni pale, hawa jamaa ndo walikuwa wasomi. Unasikiaga watu wanaitwa wanajimu, eh? Wale wataalamu wa kusoma nyota. Walipoiona ile nyota ya Yesu, na kwa sababu Waisraeli walishawahi kuwa watumwa kule Uarabuni, Uajemi pale, na inaonekana waliintermingle wali nini na hawa Waarabu, wakajua kwamba kuna nabii zinasema kuhusiana na nyota ya mashariki. Waliposikia na walipoiona wakakumbuka kuna unabii kuhusiana na hiyo nyota, wakasema tutaifuata hii tuone alipozaliwa huyo Masihi. Wakafuata kweli, wakaona, na naamini kwa kiasi fulani hao watu walikuwa wameincline, sijui Kiswahili, wameegemea kutaka kuwa Wayahudi, au walikuwa wanaingia kwenye Judaism kwa sababu walisikia na kuambiwa. Sasa hivi kwa sababu ya utaalamu wao, ule usomi wao wa kutambua nyota, hicho kitu kinafanyika, wakaifuata. Na kweli walivyoifuata wakakutana na mtoto Yesu, wakamsujudia. Wakaleta nini? Biblia inasema uvumba, manemane na kitu kingine, vilikuwa vitu vitatu, wakampa mtoto Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo pia nazo zina maana yake. Uvumba ufukizwa kwenye hekalu kama kuhani. Yesu ni kuhani, si ndio? Dhahabu walimletea, si ndio? Inaonyesha ufalme, inaonyesha ukuu. Kitu gani kingine? Manemane. Manemane na uvumba, si ndio? Manemane walitoa pale explanation, I don't remember. Lakini yote katika yote, hawa mamajusi, sio mijusi, mamajusi, Bwana Yesu asifiwe, walikuja kumwabudu Yesu Kristo ili kutimiza maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaomba Baba niishie hapa ili watu hao wakale sikukuu. Tungeweza kuendelea na kuendelea, lakini kwa leo itoshe, at least kuona hizo nabii ambazo zilikuwa zimetimizwa kwa ajili ya mtoto Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana kuna nabii, inawezekana kuna mambo ambayo Mungu amekuahidi katika maisha yako, na inawezekana unapitia wakati mgumu pia. Ndani ya ahadi kuna wakati mgumu pia. Tutaenda kumwomba Mungu. Mungu akakusaidie, Mungu akakupitishe. Kumbukizi hii ikawe na maana. Kumbukizi hii ikalete mabadiliko katika maisha yako. Kumbukizi hii ikalete mwanga pale ambapo palikuwa panaonekana kuna giza. Kumbukumbu hii ikalete furaha pale ambapo kuna huzuni. Naomba tusimame tupate song moja.
Nakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme.
Aladeskora.
Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
Umeketi pa juu
Inua mikono yako mwambie Bwana, nakuabudu, nakuabudu, nakuabudu wewe, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme.
na kuabudu wewe. Maradekisete berebrand kerebrand
Umeketi, umeketi mahali pa juu palipoinuka,
shira baba
Palipoinuka,
wewe
wewe ni mfalme.
tuimbe na kuabudu, na kuabudu
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme.
Umeketi,
Umeketi mahali pa juu
palipo
palipoinuka,
wewe ni mfalme. For the last time, for the last time, na kuabudu wewe, na kuabudu
wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme.
Umeketi,
Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
palipo wewe, wewe, wewe,
Haleluya. Inawezekana naweza nikahitimisha kwa kusema kwamba Mungu hufanya kazi na vile vitu ambavyo inaonekana ni vidogo. Inawezekana ukajiona kwamba wewe ni insignificant, au unajiona kwamba ni mdogo mdogo, ni mtu ambaye chochote kitakachokuja kije tu. Lakini nataka nikwambie kwamba huyu Mungu ambaye tunamwabudu, yeye anawaangalia hao wadogo kuliko unavyofikiria, na anafanya mambo makubwa nao. Naweza ukajidharau, hata mimi na mimi, hata na mimi naweza nikafanya hiki, hata na mimi naweza kuwa na hiki, hata na mimi naweza nikamiliki kitu fulani. Nataka nikwambie, Mungu yupo kazini, anaweza na atafanya.
Anaweza na atafanya. Mwangalie yeye. Biblia inasema ya kwamba anaangalia neno lake ili alitimize. Anaangalia neno lake ili alitimize. Kuna neno lolote umelipata kutoka kwa Mungu? Kuna idea yoyote ambayo umeipata kutoka kwa Mungu? Kuna neno lolote umepata kutoka katika mahubiri ya leo? Kuna neno lolote ambayo umelipata katika mafundisho yaliyopita? Chochote ambacho Mungu amesema na wewe, Mungu anao huo uwezo wa kuyafanya hayo aliyoongea na wewe katika jina la Yesu. Taka twende mbele za Mungu. Biblia inasema ya kwamba whatever we bind here on earth, it shall be bound in heaven. Whatever we loose here on earth, it shall be loose in heaven. Chochote tutakachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni. Chochote tutakachokuwa tumekifunga, chochote tutakachokuwa tumekiachia hapa duniani kitakuwa kimeachiliwa mbinguni. Una mamlaka, una nguvu, Mungu amekupa. Naenda, unajua una mambo ambayo yako mbele yako. Nataka twende tukayamuru yakafunguliwe, yale ya kufunga yakafungwe katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Tuombe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa ahadi. Wewe ni Mungu unayetenda. Wewe ni Mungu unayefanya kwa ajili ya jina lako, si kwa ajili yangu, si kwa ajili ya mtu mwingine, bali kwa ajili ya jina lako. Jina lako likainuliwe Bwana, jina lako likatukuzwe Mungu wetu. Utakapofanya kwa wadogo hawa, Mungu, jina lako linaenda kutukuzwa. Mungu, jina lako linaenda kuinuliwa. Watu watakapoona hiki kimefanyika kwa huyu, hiki kimefanyika kwa yule, hiki kimefanyika kwa yule, Bwana, jina lako litaenda kutukuzwa. Mungu, katukuzwe kwenye maisha ya watoto wako siku ya leo. Tunakwenda kinyume na kila namna ya usumbufu katika maisha. Tunakwenda kinyume na kila udhaifu katika maisha. Tunakwenda kinyume na kila upinzani katika maisha ya watoto wako. Tunakataa mipango ya Ibilisi, nakataa kushindwa, nakataa kila namna ya mpango adui katika maisha ya watoto wako hawa, katika jina la Yesu. Na achilia uzima wako Bwana, na achilia uzima wako Mungu kwa yoyote ambaye ni mgonjwa, na achilia uzima kwa yoyote ambaye amefungwa. Roho Mtakatifu, shughulika na kila moja. Roho Mtakatifu, shughulika na kila moja. Uwepo wako ukafanye kazi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunalinua jina lako wakati huu Bwana. Asante tunapofanya kumbukizi hii Bwana ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu. Mungu, naomba kukawe na tumaini kwa mama huyo, kukawe na tumaini kwa baba huyo, kukawe na tumaini kwa binti yule, kukawe na tumaini kwa kijana yule, kukawe na tumaini kwa mtoto yule, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, Mungu kafanye, Mungu katende, Mungu kafanye. In the mighty name of Jesus. Arise, O God, and let our enemies be scattered like a chaff that's been planted by the wind. Oh, Father, we break it in the mighty name of Jesus. We break it in the mighty name. Like a chaff that is being blown by the wind. Yes, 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 yes. We break it. We break it. We break it.
Tunavunja kila nila. Urabashandarabarakata yabusuta. Indarabakatarabarandoskurububiadabasa. Indarabakandarabasotoroboroboriyabakanda. In the mighty name of Jesus. Mondorobosakarabrandaskereboriadaba. Indarabasotorobosotorobrandaba. Arise, O God. Indarabaseterebosotorobranda. Pigania watu wako Mungu amani. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Na kwenda kinyume na roho zote za upinzani. Tunakwenda kinyume na kazi zote za yule adui mwovu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Father, we give you praise. Mungu tunakupa utukufu. Mungu tunakupa heshima. Asante Bwana. Mungu, tunapofanya kumbukizi hii Bwana, Bwana, kukawe na furaha katika maisha ya watoto wako, kukawe na furaha katikati ya watoto wako, kukawe na amani, maana wewe you are the Prince of Peace. Wewe ni mfalme wa amani. Kaonekane amani katika maisha yetu Bwana. Kaonekane amani katika ndoa zetu Bwana. Kaonekane amani katika maisha yetu Bwana. Kaonekane amani Bwana katika familia zetu. Katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa kila mmoja ambaye amekuwepo mahali hapa. Asante kwa kuzungumza nasi. Asante kwa kututoa nafasi moja kwenda nafasi nyingine ya juu. Tunalibariki jina lako Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, na watu wote tuseme amina. Piga kelele kwa Yesu.
Amen. Hallelujah.
Baba tunashukuru.
Piga kelele kwa Yesu Kristo. Bado sijasikia. Amen. Amen. Kwaya ya kanisa tunaomba mpande hapa mbele, naomba vyombo vya sadaka. Tunakushukuru wewe ambaye umetoa nafasi leo mbele za Mungu kuhudhuria ibada. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa neno la uzima, neno zuri la baraka. Tumpigie tena Bwana makofi ya shangwe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tunakaribishwa wanakwaya. Unatoa kabisa sadaka.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TIG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert,
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.